Mkoani Pwani ambako wafanyakazi wa kiwanda cha kuchapisha vitabu cha Abana kilichopo Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamemwomba Rais Dr. John Magufuli kuingilia kati mgogoro uliopo kati yao na mmiliki wa kiwanda hicho uliodumu kwa zaidi ya miaka 2 sasa.
Wafanyakazi hao wamesema mmiliki wa kiwanda hicho amewatelekeza na kukimbia kiwanda baada ya wafanyakazi kushinikiza kulipwa malimbikizo ya mishahara yao kwa takriban miaka 2 sasa, miaka 2.5 iliyopita. Mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wafanyakazi wa kiwanda cha uchapishaji wa vitabu cha Abana kilichopo Mapinga nje kidogo ya wilaya Bagamoyo mkoani Pwani wakiwa mbele ya lango la kuingia ndani ya kiwanda hicho ambacho mmiliki wake amefunga geti la kiwanda hicho na kuzuia wafanyakazi kuingia ndani ya kiwanda hicho kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kuzuia uwezekano wa mitambo yake kupigwa mnada kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya madeni ya mishahara anayodaiwa na wafanyakazi hao.
Kinachotushangaza sisi hapa, huyu mheshimiwa mkurugenzi wetu ana wenzake, hii kampuni ni ya wazungu, sio ya kwake. Yeye ana share moja, 1% tu, wale wazungu wana 99%. Lakini kwa nini wazungu wanatukataa, wanashindwa kutulipa sisi?
Ya sisi wafanyakazi wote wa Abana Printers tunamwomba Rais Magufuli aliangalia hili tatizo la Abana Printers kwa jicho la tatu, kwa maana ya kwamba pota hapa ambapo tumepita mpaka sasa imeendelea kuwa ni urasimu, ubabaishaji mwingi.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa viwandani tawi la Abana, Wibad Michael, pamoja na katibu wa chama hicho Kibibi Omari wamesema wamesikitishwa na kitendo cha mmiliki wa kiwanda hicho kuwafanyisha kazi wafanyakazi wake kwa kipindi cha miaka 2.5 bila kuwalipa mishahara yao, na kila wanapojaribu kutumia mbinu mbalimbali kudai madai yao hutumia lugha chafu kwa kashfu.
Tumeenda kukazia hukumu Mahakama Kuu, divisheni ya kazi, vile vile tumeshinda, ikaamuliwa kwamba ikamatwe mitambo ipigwe mnada ili tuweze kulipwa haki zetu.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji wa kiwanda hicho Venansi Mbama amekiri kuwepo kwa madai hayo ambayo yanakadiriwa kufikia shilingi milioni 400 ikiwa ni malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi 45 waliokuwa wakifanya kazi ya kuprinti vitabu na machapisho mbalimbali pamoja na malimbikizo ya michango ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
Madai ya wafanyakazi ni ya kweli, wamekuwa hawajalipwa kwa muda mrefu sana, ni wote pamoja na mimi na wafanyakazi wenzangu hawajalipa muda mrefu kama wao walivyokuwa wamejieleza. Mimi nakiri kwamba ni kweli. Wakachukua hatua zote za kufuata taratibu za kisheria, lakini mwisho wake ndio umekuwa hivi. Mwajiri akaja hapa akafunga milango yake akaondoka. Wafanyakazi wanakuja asubuhi waingie kiwandani waendelee na kazi, wakaishia kukaa nje mpaka leo wanaendelea kukaa nje.
Wakati wafanyakazi hao wakiwa katika hali ya sintofahamu ya nini kitaendelea na lini watalipwa mishahara yao, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Bagamoyo Abdul Sharifu amelaani kitendo hicho na kuahidi kufuatilia kwa kina ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao wanalipwa malimbikizo ya mishahara.
Ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo la kumvunja nguvu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu dhamira yake ni kuongeza viwanda na watu wake wapate ajira. Sasa kutokea watu kama hawa wakandamizaji hawafai katika nchi yetu.
Naam, ni taarifa yake Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani. Gabriel.